Wakulima walikuwa wametupigia simu asubuhi, wanasema kuna mwenye alinipigia akasema amekaa hapo muda mrefu kuanzia last week Jumatatu. So wakati tulifika kwa gate hivi na tunakutana na jamaa anasema, "Shitiabai, hakuna kitu utakava hapa leo, toka uende ama nikuitie goons." So nikamuuliza, "We ni nani?" Akasema, "Usitaki kujua ama ungojea goons wanakuja." Nikaona hii ni issue ambayo inahusika na security yangu. Then I decided kutoka nje polepole kuongea na mdosi, namwambia hapa kuna mtu amenitishia, anasema ataniitia goons. Kumbe huyo jamaa alinisikia, akakuja akapiga kofi simu yangu, na hiyo simu ikaenda ikaanguka chini ya pickup ya nini mmoja, ya mkulima mmoja, nafikiri alikuwa amekuja kuchukua mbolea. So mimi kuangalia nyuma nikasema I cannot pick fight with this person, wacha nichukue simu so that I know what to do next. Mimi kuenda kuokota simu, yeye mwenyewe akakimbia pia akaokota hiyo simu na akaanza kukimbia mbio. So hapo kwa nini nje ya NCPB Cereals Board kuna bodaboda wengi ambao huwa wanangojea macustomer. Nikasema mwizi, bodaboda kusikia mwizi, wakanisaidia kufukuza huyo jamaa. Alikimbia karibu 1.5 kilometers akachoka, akasimama. Nikamwambia nipatie simu yangu. Akasema mimi sina simu, na akanipiga ngumi hapa, akanishika, akanirarua hii shati. Bodaboda wakakuja sasa wakamuarrest. Wakasema hapana, tumeona ile kila kitu yenye umefanyika, wewe umepiga huyu mtu, umepiga Shitiabai bure na alikuwa anafanya kazi yake, twende huko kwa gate. Akakataa. Baada ya dakika 5, sijui ni makateli wenzake ama nini, waka arrive karibu 10. Wakakuja wakasema, "Hapana, wachilieni aende, aende, hakuna kesi hapa, aende, aende." Sasa hao watu kama si wale bodaboda riders wenye wanakuanga hapo, huyo mtu angekuwa amekuwa arrested, kwa sababu bodaboda walikuwa overpowered na hao bodaboda riders. Wakasema hapana, mtu hawezi kupiga mwandishi wa habari na sisi tunaona, twende turudi hapo tuone kwanza simu yake iko wapi. Kumbe hakuokota simu, alifanikiwa kuokota hii phone cover. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ameokota simu, alifanikiwa kuokota phone cover, kuokota simu. Sasa kurudi tukapata wamama wenye wanauza chakula pale ndio wameokota hii simu, wameniwekea, wakanipatia. Na jamaa alikuwa violent, hata akakataa kuja kwa polisi. Ndio tukapigia askari, wakakuja wakamchukua. Nafikiri ni issue ya wale macartel, kwa sababu wakulima pale ndani they are complaining that fertilizer inatoka ndani, wanakuja kuuziwa bei ghali. So kuna wale macartel ambao walikuwa na feel vibaya, why are we exposing this fertilizer issue and they are supposed to continue eating? Sasa nafikiri ako kwa hiyo clique, kwa sababu wale macartel kabla polisi wa arrive kukuja kutusaidia kushika huyu mtu, hao macartel walikuwa wanataka ku take over, wanamwambia kimbia, kimbia, usipatikane hapa, kimbia. Luckily, about karibu 10 minutes after commotion, boda boda kutusaidia kuarrest huyu jamaa, polisi wakafika, ndio tumefika hapa, tumeandikisha statement. I hope the law will take its course. Haya, condemn.